Rais, usiogope hayo yote. Kikubwa mimi ambacho nataka nikuombe kwanza tukumbuke huku kaskazini pia, kaskazini tukumbuke huku kaskazini, sio kama tu raia, kwa sababu sisi ni raia wako, lakini kama watumishi wa Mungu pia wa kanda ya kaskazini. Mimi ni ombi langu na nina kanisa nalijenga hapa Arusha Ngaramtoni, na tuko nje ya mji kidogo kijijini. Kwa hiyo tunahitaji sapota sana ya kwako kama kiongozi wetu, na kuambia ukweli bila kupepesa macho, tunahitaji sapota sana. Hii mambo ya mavurugu hapana, hatuyaungi mkono. Tunaunga mkono uendelee kutusapoti, tuendelee kufanya mambo ya ustawi wa jamii. Kwa mfano mimi nina kanisa hapo, nahitaji sapota, nahitaji kujenga kanisa pale hivyo, na tuko pembeni kidogo ya mji wa Arusha, tunahitaji sapota sana. Nilifurahi, niliona watumishi mbalimbali ambao umewasapoti, lakini sana sana Dar es Salaam, nimeona sana sana Dar es Salaam kama Kuhani Musa lakini na wengine wale wengine wote wengi tu, hata inawezekana hata huku kwetu pia umegusa, lakini natamani mkono wako siku moja pia isikike Arusha kwamba pia unasapoti mtumishi fulani hapo kwa ajili ya hilo jengo liendelee hapo, au msikiti fulani iendelee hapo Arusha. Lakini utakapofanya hivyo, mimi ndio niwe angalau wa kwanza mimi ndio niwe wa kwanza. Nahitaji sapota yako. Uwe ngangari kinoma, uwe ngangari kinoma, usiogope maneno yanayoendelea. Endelea kuisimamia nchi, endelea kushikilia ile thamana ambayo wananchi walikupa. Basi hiyo ndio kitu ambayo nataka niseme kwa ajili ya mambo yanayoendelea. Hakuna baya lolote ambalo litaweza kutokea, hakuna, hakuna.